Hello, habari. Leo najibu swali ambayo nimeulizwa na mmoja kati ya watazamaji wa channel yangu ya YouTube, Samidul. Anasema tunaomba utufundishe jinsi ya kubadilisha hati katika kompyuta, mfano ziwe zimelala au zikae kiaina nyingine. Swali ndo limeulizwa katika hali kama hiyo. Sasa hati au fonti ni kitu gani? Kwanza tujue wapi zinakaa kwanza katika kompyuta. Ukija katika start utakwenda kwenye all apps, start setting, I mean setting, utaenda kwenye all control panel. Ukienda kwenye control panel ifunguka control panel, utaenda kwenye neno fonts. Fonti zote katika kompyuta huwa zinakaa huku. Wewe ukiwa na fonti yako ili uweke kwenye kompyuta una paste hapa. Unaweza kuenda kwenye Google, kafungua Google na kusema tu free font, free fonts. Unaweza ukazipata fonts mbalimbali, labda nikaenda kwenye website 10001 free fonts. Kwa hiyo ukitaka kutumia fonts hizi, anasema hati ambazo zimelala, you download it, then ukisha download unaenda katika this font area hapa una paste tu na font hiyo itakuwa installed katika kompyuta yako. Sasa yeye anasema anaomba kufundishwa jinsi ya font zilizolala. Nitafungua software yangu ya Microsoft Word kwa sababu ndio huwa inatumika kutype. Nikifungua hapa nitaandika neno lolote, labda AIM, maana yake nikiwa na maana hiyo nitaandika just for demos, neno kama hilo. Sasa ili font hizi zilale, kwanza ni procedure ya mwanzo ni kuselect font. Kuselect unaweza ukaenda kwenye select all ikaselectiwa, au control A katika keyboard utazuia control na A, then unakwenda katika formatting attribute ya italic na kuclick. Kwa hiyo font yako itakuwa katika hali kama hiyo, imelala katika upande mmoja. Okay, I hope nitakuwa nimejibu swali lako ndugu mtazamaji. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili wengine nao wapate faida. Asanteni sana, karibuni tena.